Mungu awabariki sana sana wateja wangu wa vinanda, nimewakumbuka. Leo nimewaletea mzigo mzuri sana wa vinanda. Vinanda ni vizuri, vinanda ni vikubwa. Kama unavyoona hapa, kinanda ni kizuri, kinanda ni kikubwa kweli kweli. Vinanda viko vizuri kweli kweli, mzigo mpya ndo unaingia hapo. Kwa wale mliokuwa mmeniagiza, wale ambao mlitaka kuja kuona vinanda vyenyewe vikoje, vinanda kwa kweli ni vizuri, nimevipenda, nimevifurahia. Yaani kwa kweli vinanda ni vizuri, vinanda ni vikubwa, angalia mwenyewe, vina miziki mingi kweli kweli, vizuri sana. Yaani huu mzigo ni mzuri sana kama unavyoona, vinanda ni vizuri kweli kweli. Yaani kinanda ni likubwa hadi kupiga mwenyewe utaenjoy. Hiki kinanda unaweza ukakitumia kanisani, nyumbani, unaweza ukakitumia hadi studio. Kama unavyoona hapo kuna matundu mbalimbali, kuna matundu ya kuingiza hapo waya unaotoka kwenye sound card, unaweza ukatumia hadi studio umo kama unavyoweza kuangalia hapo. Angalia matundu ya kutosha kabisa. Yaani kwa kweli mzigo ni mzuri sana. Yaani mzigo mwenyewe nimeufurahia, nikasema huu utafaa sana wateja wangu. Mzigo ni mzuri tena kwa bei ndogo sana. Yaani ni bei ndogo sana vinanda hivi. Kwa bei ndogo ni 700,000 tu. 700,000, yaani hiyo ni sawa na bure kabisa kwa vinanda kama hivi. Vinanda ni vizuri, vinanda ni vikubwa, vina uwezo mkubwa. Wale ambao mlivisubiri kwa hamu, napenda tu kuambia yaani tayari mzigo ishafika. We andaa tu hela yako hiyo, 700,000 tu unapata mzigo mzuri namna hii. Vinanda kwa kweli hautajuta. Kinanda ni kizuri, yani vinanda ni vizuri. Nimevijaribu hapa, nimeona viko vizuri kabisa, na usiwe na shaka lolote. Mimi ni mtumishi, yani mimi ni mtumishi, yani usiondoa shaka kabisa. Mzigo nitakao kuuzia hautajuta, bali utafurahia sana. Vinanda ni vizuri sana, ni vikubwa, vina uwezo mkubwa sana. Ukiangalia kodi tunazolipia TRA ni kodi kubwa sana, zimepanda kodi saizi, lakini bado mimi mtumishi nauza bei ndogo sana. Sisi watumishi tunalizika na faida ndogo tu. Watumishi hatutakagi faida kubwa, si watumishi faida ndogo. Lakini kinanda kama hiki ukienda madukani sio chini ya 1.5 milioni kulingana na bei za usafirishaji wa vyombo, lakini pia bei za kulipia TRA kodi na mapato kadha wa kadha. Kwa vinanda hivi ni vikubwa alafu vizuri, vina batani nyingi na kila batani hapo ina kazi yake ambayo sitaweza kueleza, ila kila batani hapo ina kazi yake, inabadilisha mziki, inaweka mziki uwe vile unavyotaka. Kwa hiyo kinanda ni kikubwa sana. Nimefurahia mzigo huu, yani napenda sana wateja wangu mfaidike, mnufaike, mfurahi. Niliwakumbuka sana wateja wangu, na napenda tu kuambia kwamba vinanda ni bei ndogo sana, 700,000 tu, yani sana bure, ni sana bure kabisa. Ngoja ni testi uone kabisa vinanda hivi vilivyo vizuri. Ngoja ni testi uone, sio vile vinanda vya kusema labda ni vya kubangaiza. Hivi ni vinanda kabisa, kama unavyoona vinanda viko vizuri sana. Yani vinanda utafurahia. Unaona? Safi kabisa. Zile batani kama unavyosikia hizi batani hizi huko zinalia tofauti na za huko mwanzo, na unasikia hiyo sio jambo la kawaida kwenye kinanda. Kinanda ni kubwa. Sikia, sijagusa ni huko mbele. Unaona kuanzia batani hii, kuanzia batani hii kuna mlio tofauti, kuanzia batani kwenda huku milio tofauti. Hapa kuanzia hapa, wewe vinanda hivi ukivikosa sijui utakuja kupata vinanda gani. Kama utakosa hivi vinanda, mtumishi wa Mungu unatakiwa uwe na kinanda ndani. Mtu yoyote unatakiwa uwe na kinanda. Ujifunze mziki pia, watoto wako wajifunze mziki. Mimi ningekuwa na watoto, cha kwanza cha kuwafundisha ni mziki, cha pili shule, cha tatu mambo mengine, lakini mziki ndio cha kwanza. Vinanda ni vizuri, batani za chini onaga. Unaona kinanda hicho ni kinanda kweli kweli. Huu mzigo ni mzuri sana. Unaona?
Safi yani. Wewe sikia hii nyingine hii. Ni vinanda ambavyo kwa kweli watu yani mtaenjoy. Utaenjoy kanisani, utaenjoy nyumbani. Mi kuishi nyumbani bila kinanda ndo siwezi. Sinaona yani hizi bata ni kazi yake zinabadilisha. Hii sauti kitaka kuchange inabadilika. Honaga. Yani afu batani zake ni laini sana. Laini sana. Sio vile vinanda vile sijui wanauza 30,000. Kuna vinanda wanauza 30,000, lakini unakuta batani ukigusa hivi, unagusa saizi kuja kusikia mlio dakika 5 zijazo mbele tunasikia mlio. Lakini hiki unagusa dakika hiyo hiyo na unasikia mlio dakika hiyo, yani tu kanaleta radi ya kupiga. Ni vinanda ni mizuri mikubwa. Kama utataka kuja kuviona na kukaribisha, kama utaniamini utalipia mtandaoni nikutumie, napo ni njema tu. Sisi watumishi ni waaminifu, ndio maana sijataka. Kama utataka kuweka oda pia, utataka kuweka oda labda ya mixer, unaweza ukaweka oda kwangu. Unataka mixer gani nikuagizie? Mimi naongea ukweli kwamba mixer ukiniagiza inaweza ikachukua labda miezi miwili tu, ni kadirio la mbali, miezi miwili mixer yako inakuwa imefika. Kwa hiyo ukitaka kuweka oda na kukaribisha, lakini kwa wewe ambaye unataka hivi vinanda hivi tayari ninavyo viko hapa nyumbani, lakini mzigo mwingine wa magaratoni, mzigo wenyewe huo bado uko njiani. Niliagiza tofauti tofauti ili nijaribu kukwepa kodi za TRA, kwa sababu mzigo ukiagizwa mkubwa kwa mkupuo ukaenda kwa pamoja, basi hata TRA wanakukadiria mapato makubwa. Kwa hiyo nikaona niagize vichache vichache, vingine vitangulie, vingine vifuate, kwa ajili ya kuepuka kodi za TRA, ili hata wateja wangu nisiwauzie mibei mikubwa sana. Kwa hiyo utakayehitaji Galaton nadhani wiki ijayo tutakuwa imefika. Takuwa naendelea kuwapasha wateja wangu, nawapenda, nimewakumbuka. Natamani kila mteja wangu uwe na kinanda nyumbani. Kama hutajifunza wewe, basi watoto wako, kama si watoto wako, basi marafiki zako. Lakini natamani yeyote unayenifuatilia uwe na kinanda. Vinanda yani raha ya maisha, uage tu mahali fulani natulia, unapiga vinanda, viko vizuri sana na milioni mingi kama mnavyoona. Miziki tuni zake ni nyingi sana sana. Huo unaosikia ni moja wapo tu kati ya nyingi, na kila batani hapo vinanda, sijui niseme nini, vinanda ni vizuri. Yaani kinanda ni vinanda kweli kweli. Vinanda ni vizuri, yani Mungu awabariki sana. Nawapenda sana wateja wangu. Nawapenda mi jamani, wateja wangu. Nawapenda sana, nimewaletea mivinanda mizuri mikubwa kwa bei ndogo, kwa shilingi 700,000 tu. Na mwisho nimalizie kwa kutaja namba zangu za simu. Ukihitaji kinanda nipigie kwa simu namba 0764 68 49 15. Narudia tena 0764 68 49 15. Mungu awabariki sana wateja wangu, nawapenda.